So, first of all, maswali ambayo wengi wanayo kwa akili. Ngoma hii tumesikia Grandpa, tukashangaa kama
Bado huko Grandpa.
Si unajua sisi kwetu wasanii siku zote ukikuwa kwa label una record ngoma alafu unazipile, yani unazieka tu hapo alafu una nini unatoa moja moja. Sasa hii ngoma nilirecord way back, alafu time contract yangu ile expire, sasa nikatoka Grandpa. Sasa lakini bado Refiga akasema lakini hii ngoma ni poa hata kama ulitoka Grandpa, hebu tu try kufanya nini, tu try kunini, try kutoa hiyo ngoma. Nikashughulikia video ndio nikatoa ngoma.
So watu wanaweza kuiona video ambayo kwenye nini yako, channel yako?
Yeah, wasee waingie YouTube, wa subscribe to my channel Pizo Dizo, usiweke double Z, weka tu single Z Pizo Dizo na usubscribe kwa channel yangu na uone vituko za Sister Jose venye mademu anatandika huyu Sister Jose. Yeah.
Video ipo tayari ya Jose.
Iko tayari, iko tayari, iko huko ndani kwa YouTube. Ingia tu uone venye Sister Jose anatandikwa.
Lakini sio watu wanasema sasa hivi hiyo ni domestic violence.
Hakuna cha domestic. We kama ni uko na, weka uko na umama na unasumbua wanawake, lazima tu uweke unini, uweke, lazima tu ufundishwe adabu. Lazima ufundishwe adabu. Hautakuwa unatusumbua sumbua saa yote.
Kwani jamani
Ati hata nikikonda kidogo anasema siku hizi kanagonjeka. Hata nikinona kidogo, yani kapesa kakiingia nikinona kidogo siku hizi huyu ako na mimba. Hiyo ni tabia gani? Na in fact siku hizi
Na umesema haimuhusu mtu, maana unaongea ni kama inamuhusu mtu.
si ndio? Hii unaona mimi naishi Kibich Mwende, naishi Kibira. Na sasa hii ni life, ni day to day life, ni vitu zenye zina happen.
Yes.
Ukiona nimekuja nimeandika hii ngoma ni kitu yenye ina happen mtaani, unaona? Sasa unapata huyu Sister Jose alikuwa jirani yangu, ni mwanaume tu alikuwa jirani yangu, lakini most of the time alikuwa na tabia za umbea. Saa yenye watu wameenda kazi, saa yenye mabwana wako makazi, yako ako busy, ako nje na wanawake, kazi tu ni kusengenyana.
Yes, best yako akikuchukulia chali yako, utadu what?
Ina depend. Mi kwanza ni beshte yangu kwanza naweza mwangalia ni mrembo. Mi unajua most of the time mabeshte zangu na making sure mabeshte zangu wakuwe chini kiasi. Sichaguangi msupa juu najua mpaka kompeta atatokea bana. Sasa lazima kuwe wazi.
Soko aya sawa basi, huyo mbovu basi amechukua.
Nitatry kuinvestigate ni kwa nini kwanza amechukua huo dem, na kama napata ni reason hivi hivi, manze katanuka, katatamba. Katatamba, naenda kwa keja yake na crew. Naenda kwa keja yake na crew.
Sawa
Hey,
Sawa.
basi.
manyaunyo bana, manyaunyo.
We.
Twende kazi.
Hata inichezea tena.
Watu watatu unapenda kuwa search sana kwenye Instagram. Watu watatu ambao unapenda kuwa search sana kwenye Instagram.
Mimi.
Aha.
Okay, napenda kusearch Mwende, Mwende. Mwende hapa. Napenda kusearch Kali, King Kali, Khaligraph.
Aha.
Napenda kusearch pia Fena. Hawa tu.
Oh, thank you. Niko kwa hiyo list.
Yeah.
Tunataka tukuache jangwani. Ama imetokea issue uko jangwani, in a desert hivi.
Yeah.
Kitu kimoja unahitaji tukuache nacho ni nini? Like you can't do without this thing.
Mi saa yote unapata nikiwa down, music yangu ni motivate. Sasa eri tu uchukue anything, lakini tu kasimu kangu tu na music yangu hapo, niachie tu bana.
Twende.
Niachie tu.
Mgeni wa mwisho kukutembelea nyumbani kwako ilikuwa nani?
Hapo sasa, hapo ni ka private maneno sasa, ka private maneno ni mzito mwingine hapo tu.
Ah.
Oh, ni mzito.
Leo asubuhi, ametoka leo asubuhi ama?
Alikuwa jana bana, kisogo mpaka imeunga, ameunga hadi kisogo bana. Sasa lakini sasa nashindwa kunatoaje. Hapo ni ka private kiasi.
Ah!
Sawa.
But watu wajue tu, mgeni alinitembelea ameunga hadi kisogo, alinitembelea jana.
Hey.
Jana na ameenda leo.
Jana tu, jana tu.
Alikuja jana jana, kaenda jana jana.
Jana tu, akaendaenda tu jana jana.
Sehemu gani ama mahali gani ni ngumu sana kupata wewe episode hizo? Ni club, ni church, what kind of a place?
Mi despite mi ni msanii napenda kuperform kwa maclubs nini nini, huwezi nipata ati naenda dunda kama sina si perform hapo.
Okay.
Kama si perform ama sifanyi anything, niko kwa nyumba na mtoi wangu.
Twende.
Ukisikia njaa chakula gani wewe hupenda kukitayarisha haraka haraka?
Bana, sembe bana, obushuma bana, bushuma nende.
Ugali na nini?
Bushuma nende lisukuma ama lihuvi na kunde. Kunde tu.
No.
Mimi hiyo ukinipatia tu umenijenga maisha yangu, hata heri uninyime kuku, lakini tu ugali. Usininyime.
Ananikumbusha Fikita.
Kita.
Ile ya kugalia kusiaga mbele ya glucose.
Ya kusiaga juu hii ingine hii ya glucose hata siwezi shiba. Nasikia tu ni kama patco, ni kama patco.
Inapotea.
Nakuuliza biashara gani huwezi kufanya kabisa maishani mwako? You're like no, siwezi hiyo.
Ati weje.
Biashara ya usiku.
Ipi?
Ile
Kuza mayai usiku ama?
Ile ya madem, ile usiku ile. Hata kama nimefika mwisho bana. Hapana.
Ukahaba.
Hiyo ukahaba hapana.
Twende kazi.
Kitu gani nikifanya nitakuwa namkosea Pizo Dizo?
Yeah. Kitu yenye utakuwa ni don't touch my mother. Don't touch my mother. Don't touch my son. Hao watu wawili, don't touch my mother, don't touch my son.
Nitakuwa nimechezea mbaya.
Hapo utakuwa umechezea pabaya. Heri tu niguze mimi lakini usiguze hao.
Katika mapenzi, mahaba, kitu gani unachukia sana?
Yeah. Mi nachukia unapata, unajua kissing ni romantic. Unapata mtu amepanua mdomo kama crocodile. Hey, yawa. Nini mbaya? Eh? Unataka kumeza hadi uso. Nini mbaya? Si ukuja tu viromantically tu. Kama hiyo video yenye nimeona ya Otile na ni kama hiyo video yenye nimeona ya Otile juzi, hiyo ya Otile na Vera.
Ah, crocodile.
Tunaona anakuja usexy. Lakini wengine, eh? Wakina sijui Mlongo, wakina Wamalwa. Mtu anapanua mdomo hivi kama crocodile anakumeza. Hiyo hata si kiss, hiyo ni torture bana. Hiyo ni torture.
Sawa, tumalize we.
Ah!
Tumalize uende.
Oh my God, I can't.
Passion fruit kwa Kiswahili inaitwaje?
Eh? Eh? Passion fruit, iko na Kiswahili.
Mimi hata sijui kama iko na
Passion.
pasheni.
Kwa inaitwaje Clemmo?
Inaitwa karakara.
Hata hiyo ningejulia wapi.
Kwa hivyo ile nyimbo ya South Africa karakara ni wanaimba kuhusu passion.
Ah ah.
Oh my God. Thank you so much Pizo kuja.
We, hapo kwa kiss noma.
Asante sana.
Ajua amesema mdomo kama crocodile. That is terrible. All right, mafans wako, neno lako la mwisho kwa mafans wako.
Mafans wangu, najua mjawahi give up tangu ile time yenye nilichukua break mpaka wa saizi. Manze, keep on holding on. Na kama we ni fan mpya manze, welcome to Pizo Dizo's world. Na we DJ Mantix umenitumia message, usijali, continue supporting Kenyan music. Umesikia? Continue supporting Kenyan music. Big up.
Tuko mbele pamoja sana.
Yeah.
Oh my goodness.
Dunga skirt, paka lipstick, ng'ara tight, paka cutex, ringisha macho, kata kiuno. Mtaani anaitwa Sister Jose. He, maudaku za Sister Jose. Ukitaka tu kujua Sister Jose, ulizia ulizia Sister Jose. Mtaani anaitwa Sister Jose. Mambo vipi watu wangu huko nje? Ni Pizo Dizo, malkia wa rap East Africa. Na chill na Mwende na Clemmo ndani ya Konnect. Hii ni noma sana.
Tuko mbele pamoja.